You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kuchagua baraza kamili la mawaziri, lakini ninalotaka zaidi ni kwamba kuna watu ambao wamesimama na serikali muda mwingi kama Aisha Jumwa, Moses Kuria. Hawa watu ni watu ambao wamesimama na serikali, na kama Mheshimiwa Ruto umepeana Wycliffe Oparanya, Ambetsa Oparanya, ukapeana na wengine, lazima ujue Aisha Jumwa amesimama ngangari kutetea serikali, na sisi kama jamii ya Mijikenda bado tunasema ya kwamba Aisha Jumwa anafaa kurejeshwa katika baraza la waziri kwa sababu yeye aliriski akapigana kiume akahakikisha kwamba umepata kura za Mijikenda huku Coast. Sasa kama Aisha Jumwa kwa nje, sisi jamii ya Mijikenda tunauliza kwa nini tumeachwa nje? Tunataka Aisha Jumwa ndani, na ukitupa Aisha Jumwa sisi tutakuwa tuko sawa, lakini kwa sasa bado tuna maswali, tunasema Aisha Jumwa lazima aregeshwe kwa baraza la mawaziri.
Mbona hujaridhika jinsi aliweza kuweka Joho? Labda si unaona tu amereplace mpaka na Joho hapa Coast.
Tumeshukuru sana kwa Mheshimiwa Joho kupewa kuingia katika baraza la waziri. Sawa, Joho ni mwanasiasa ambaye amebobea katika siasa na una ufuasi mkubwa. Kwa nini niseme Jumwa? Nasema katika siasa ya Jumwa na Joho, Joho yuko juu, lakini Jumwa aling'ang'ana kwa sababu akasalitiwa na jamii yake kwa sababu kutetee Mheshimiwa Joho, yeye klasi yake iko juu, ni mtu ambaye ana ufuasi mkubwa. Jumwa ni mtu ambaye anajiinua. Tunataka tuone Jumwa amerejeshwa kwa baraza la mawaziri kwa sababu sisi Mijikenda tunaamini Jumwa ni mchapakazi. Sasa Joho tunashukuru kutupa Joho, maanake Joho ni wetu soteni, na kiwango cha Joho na Jumwa huwezi fananisha. Joho ni mwanasiasa maarufu na mkubwa na yuko Mombasa. Je, kule vijijini Wagiriama walalahoi kule ambao wanatembea bila viatu, nani atawatetea? Tunasema Jumwa aregeshwe ili sisi turidhike kama jamii ya Mijikenda.
Kabisa kabisa. Hii ni baadhi ya maoni yake. Tafuta credit hapo.
Asante sana.
Tafuta bundles. I saw naenda kutafuta bundles pale. That's why hata kuna.